Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tumerudi nyumbani kwa Mama Mbaraka, na ni baada ya nyie wa Tanzania kuguswa na kuona shida anayoipata na mkaweza kumchangia chochote kitu ambacho leo tumeweza kumtembelea. Tulimwahidi kurudi tena na tumerudi tena. Lakini nasikitika nimepita kwenye sehemu ambayo alikuwa anafanyia biashara nikidhani kwamba yuko kule. Nilipofika nikakuta vitu viko chini, vimewekwa kwenye kiti cha chini. Nimefika hapa kumuuliza kwa nini vitu vimewekwa chini, akanijibu jibu ambalo kidogo pia limenitatiza. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho tukiwa tunakwenda kuongea na Mama Mbaraka tukimkabidhi vile ambavyo tumenunua kutokana na michango yenu. Mungu awabariki sana, na ninakwenda kuongea na Mama Mbaraka.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Tumerudi tena kwako.
Karibu.
Soda.
Nataka soda.
Asante. Amesema nini?
Eh?
Anataka nini?
Soda.
Anataka soda. Njoo nenda kamnunulie soda. Soda gani?
Soda.
Soda gani? Soda gani anataka? Njoo nenda kamnunulie.
Soda.
Haya, anaenda kununua soda. Mama Mbaraka, hebu niambie tangu tumeondoka mpaka sasa unaendeleaje?
Abe. Tangia kipindi kile ulipokuja, kidogo kile ulichoniletea, kwa kweli mimi kwangu nikiona ni kikubwa sana. Kwa maana kwa sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri, afadhali na watoto wangu wanakula wanashiba, sio kama kipindi cha nyuma nilivyokuwa. Unaona? Pia ndo na kabanda kangu kule nilikokuwa nako, meza yangu kule nilipokuwa nauzia biashara yangu. Yaani bahati mbaya nasema, siwezi nikasema ni bahati nzuri, ni bahati mbaya. Wanasemaga ng'ombe wa maskini hazai, akizaa mtoto anazaa dume, dume mwenyewe anakufa. Kwa hiyo ndio akawa ameniibia meza yangu, nikakaa sasa nikaona nifanyeje Mungu wangu. Akajitokeza mama mmoja hapo ndo akawa amenipa hii kameza kaa chini, akasema wewe unapanga kwa biashara yako. Na kwa hiyo ndio hivyo ndo nimepanga kwa biashara zangu.
Na leo nimekuta umeongeza ongeza mkaa pia.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kwa sababu nilikuwa nanunua madebe mawili mangapi, lakini kwa sasa hivi afadhali at least Mungu anasaidia.
Sasa hivi unanunua madebe mangapi?
Madebe manne matano.
Ah, okay. Kwa hiyo kamtaji kameongezeka.
Afadhali.
Na uliniahidi kumpeleka Mbaraka Clinic. Ulimpeleka clinic na walisemaje?
Walisema walinipa dawa. Hizo dawa walizonipa ninazo humu ndani. Wakasema hizi dawa kazitumie, alafu ikifika tarehe 16 mrudishe tena tuone hilo tatizo linaendeleaje.
Na walikwambia uwe unampeleka kwenye mazoezi.
Ila hawakuniambia.
Walijaribu kumfanyia mazoezi?
Wakumfanyia mazoezi jinsi walivyomuona na yeye alivyo, kwa sababu tulikuwa wako busy sana, sijui kulikuwepo watu wawili, sijui, walikuwa wawili. Wengine walikuwa kule kwenye hao wanao nani hao wavuta unga hawa. Kwa hiyo wakakosa ule muda yani. Akasema nenda juma ngapi hiyo mrudishe, ambayo ni tarehe 16. Ambayo ni siku ya tarehe ya kliniki yake kabisa, tarehe 16.
Tarehe 16. Tarehe 16. Na kwenye hela ile niliyokupa umebakiza shilingi ngapi sasa?
Kwa sasa hivi iliyopo kuna shilingi 30,000.
30. Lakini chakula ulinunua pia.
Nilinunua nicho natumia.
Ah, okay. Sasa tulivyokurekodi na Watanzania wakakuona, wakawa na mioyo ya huruma, wakakuchangia, nimekuletea chakula, lakini pia nimeagiza mtu anakuleta, ataleta godoro na neti, na nimekuletea kiasi pia cha hela ili uweze kuendelea kumpeleka kliniki.
Amina. Amina. Asante, nashukuru sana.
Na nilivyoondoka uliniambia kuna hicho chumba cha pili kinapangishwa. Kwa hiyo sasa inabidi ulipie na hicho chumba cha pili ili uweze kuwa na vyumba viwili kwa ajili ya watoto wako, huyu mgonjwa labda unalala naye sehemu Ile ili yule aache kulala kwenye lile banda.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mkiwa na vyumba viwili si mtalala sasa,
Tutalala wote pamoja.
mtalala pamoja. Kwa hiyo basi nitafanya hivyo, ila nachokuomba usikate tamaa.
Sikati tamaa.
Yaani wanawake tumeumbwa, wanasema wanaume wameumbwa mateso, lakini mi nasema wanawake ndo tumeumbwa mateso, sababu sisi ndo tunateseka na watoto.
Ni kweli.
Unakuta wengine baba wamewakimbia, ndugu wa babake wako wapi?
Wako huko kwao Bukoba.
Na wanamjulia hali,
Na wala sinaga hata msaada wowote. Sinaga hata simu hamna, yani hata ile nini hamna.
wanakupigia hata kumjulia mtoto hali.
Yaani unavyoniona ni mimi kama mimi.
Nitete, nitete mimi, nitete, nitete, nitete mimi, Flora nitete, nitete, nitete mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Na huwa mara kwa mara unapompa na chakula, kila chakula kila anapaliwa.
Yani kila chakula hata kiwe ni chakula, hata kama ndio hivi kumpa chai au soda au maji lazima apaliwe.
Anaonekana anapenda soda, hata siku ile tulivyokuja aliomba soda. Ni chakula gani ambacho anapenda zaidi?
Soda naipenda sana. Sana sana chakula nachopenda zaidi ni wali.
Wali eh?
Yani huo ugali hamna kabisa.
Eh?
Ugali.
Eh.
Yani ugali hali kabisa.
Na wali unaupika unakuwa mabokoboko au?
Unakuwa wa kawaida.
Anaweza asiatafuni huyu?
Anatafuna kwa shida, lakini mpaka na wali wenyewe uwe na mchuzi mwingi. Lakini sio kusema kwamba napika ule wa kuchambuka. Yani unakuwa na ubokoboko kwa mbali.
Hebu turudi uniambie ilikuwaje meza ikaibiwa?
Yani hiyo meza mimi kwa kweli sijui iliibiwaje. Kwa sababu mimi nilitoka hapa, nilipotoka kumlisha mtoto chakula cha mchana, nikarudi pale kwenye mida kama hii saa 11. Nikaendelea na kazi zangu. Hailipofika kwenye saa 2 kasoro, ikabidi nifanyeje, nikusanye vitu vyangu, nifunge hivi vingine niipake hapo kwenye nani hapo ninapolaza. Basi ikabidi niondoke. Kuondoka nikaja hapa nyumbani. Kesho yake ninaenda hiyo mida ya saa 4 saa 5, nakuta meza hamna. Hivi meza imeenda wapi? Meza imeenda wapi jamani? Nani kachukua meza yangu jamani? Hivi ni nini hiki? Unaona? Yaani nikajiuliza maswali mengi nikakosa jibu. Unaona? Kasema jamani, yani watu hivi kwa nini watu hawana huruma? Hivi kweli kabisa hapo wameona watu wamenipa msaada, wamenisaidia, nimepata meza. Kwa hiyo mtu ameona yani bora aendelee kunirostisha nikae nalia tu kila siku. Basi nikakaa hapo na huyo mheshimiwa naye maskini ya Mungu akaamka na yeye, tukaanza kuulizana swala la meza. Akasema hao watakuwa ni vibaka, sio watu wengine. Akasema lakini nani, ngoja tusubiri mlinzi aje ili tuje tumuulize. Mlinzi alipokuja akamuuliza hii nani kuhusu meza imekuwaje? Akasema yani mimi na mimi nilipokuja na yeye, kumbe hiyo siku alikuja amechelewa. Alipokuja amechelewa akakuta meza haipo na viti hivyo viwili. Akajua labda mimi nimefanyaje, nimevichukua kuja kuvipeleka kwa fundi, kwa sababu kuna sehemu moja kiti kilikuwa kimepasuka, ili afanyeje, anishonee ili kikae vizuri. Basi kumbe yeye katika akili yake yote akajua hivyo kwamba kiti nimefanyaje, nimeondoka nacho. Basi nikamwambia mimi kiti sikuondoka nacho.
Akasema basi watakuwa waliiba, kwa sababu mimi nilipofika hivi kwenye lindo langu nikakuta kiti na meza kweli vyote havipo. Nikajua labda wewe umeondoka navyo. Kwa hiyo ndo meza ilivyo hivi hivyo.
Hivi mtu akikuongezea mtaji zaidi unaweza kufanya nini zaidi ya kuweka pale kwenye meza?
Yaani pale naweza nikabuni vitu vingi sana.
Kama nini?
Kwa sababu yani pale si unaona kama ule mtaa kama vitu vya nafaka nafaka hivi. Yaani wanahangaika mno mpaka wavuke barabara. Unaona? Yaani pale nikipata kama mafuta, sabuni, chumvi, yani
Sasa tatizo si ndio hiyo anakuibia?
naweka ka kibanda, alafu sasa muda wa kuondoka naondoka navyo, bora navifunga na kuja navyo nyumbani.
Unaweza kuweka kibanda pale. Eti dada anaweza kaweka kibanda pale? Akamwomba yule mheshimiwa eh? Kibanda ni anatumia nini kutengeneza hicho kibanda?
Mbao na mabati.
Na ni shilingi ngapi ambayo inaweza ikatosha hiyo?
Yani hata sijui kwa kweli.
Cha chuma ambacho cha kufungia popo. Kosti haitakuwa kubwa. Kosti yake ni shilingi ngapi?
Yani hata sijui kwa kweli. Sijawahi kuuliza.
Mtazamaji wa makala yetu, mama yetu huyu, dada yetu, ndugu yetu, rafiki yetu ambaye ana matatizo mengi na watoto wake katika biashara yake ile anayofanya, kale kale ka biashara kadogo, wamemwibia tena meza, wameiba kiti. Yaani ni ukweli ng'ombe wa maskini hazai na akizaa anazaa dume na dume mwenyewe anakufa.
Na dume mwenyewe anakufa. Anakufa.
Yeye mwenyewe ndo kasema. Lakini pia kuna hilo wazo ambalo amelitoa kwamba kama bado tuna upeo wa upendo wa kumsaidia, kama bado tunabarikiwa chochote kumsaidia, tumsaidie ili aweze kuweka kibanda pale, kibanda ambacho atafunga, kwa sababu tutaongea bado na mheshimiwa, atamsaidia kama alivyomsaidia mpaka mimi nimeweza kukutana naye, atamsaidia ili aweze kuweka kibanda pale. Tunaendelea na story ya mimi na Mama Mbaraka wakati akiendelea kumpa mwanae soda.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la flora_nitetee2 au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Ukimpeleka hospitali unafanyaje? Kwa sababu naona haumvalishi pampers.
Namfunga na mavitenge haya kama hiki kanga hiki ndo nakifunga namaliza, yani namnepisha kama mtoto mdogo.
Unamfunga matambara tambara mengi.
Mengi mengi ndo namvalisha kaptura.
Basi itabidi tumnunulie pampers za wakubwa pia, kwa sababu wakati unampeleka nimeona kwa sehemu anayolala unaweka nailoni, si ndio? Kwa hiyo utabidi tumnunulie pampers ili siku ambayo unampeleka clinic huwe unamvalisha pampers. Jamani, kama kuna mtu yuko Mwanza, huyu mama anaishi mtaa wa Ghana. Ukifika Magnum unaingia na hiyo njia, kwa mbele kuna jengo jipya mkono wa kulia. Ukifika tu hapo ukiuliza Mama Mbaraka, yule mama ambaye ana watoto wagonjwa, utaletwa moja kwa moja kwake. Ndo anaishi hapo yeye na watoto wake. Naomba yoyote kama uko Mwanza, chochote kidogo ambacho ulichonacho nyumbani kwako ukitumii, lakini kwake ni cha muhimu sana. Ukimwangalia hata yeye mwenyewe anahitaji nguo. Japo tumewakumbuka watoto, tumemsahau yeye. Kwa hata yeye mwenyewe anahitaji nguo, anahitaji bado vitu vingi kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani kwake. Una nguo wewe ambazo uvai na kuomba umletee pia, lakini pia una vyombo ndani mwako ambavyo huvitumii na kuomba umletee aweze kutumia yeye na watoto wake, kwa sababu hapa tutaenda kumuongezea hicho chumba kingine, aishi vyumba viwili ili aweze kuenea yeye na watoto wake. Pole pole Mbaraka. Akifurahi unajuaje amefurahi?
Yaani akifurahi unaona anatabasamu tu. Akifurahi anatabasamu.
Na akiwa amekasirika ile ambayo sio ya kulia.
Yaani ni ile yani anakaa tu, yani yuko, yani unamwona kwamba hapa yani hali yake haiko sawa. Unaona?
Mama Mbaraka, watoto wako hujasikia fununu yoyote wako wapi?
Mbe. Kuna mmoja nisikia ananiambia yuko huko maeneo ya mjini huko sasa, ila sijajua ni mjini sehemu gani.
Mjini anafanya kazi gani?
Sijui anachokifanya kwa sababu
Hakupigiagi hata simu hata mmoja.
yeye aliniambia kwamba amekutana naye huko mjini. Sasa sijui mjini anafanya kazi gani, sijui anakoishi, sijui anafanya nini.
Na hii nani yako ya shingoni huwa inakusumbua?
Kama kukiwepo mawimbi ananisumbua sana.
Inauma?
Yaani inauma hii mishipa inapuita kabisa hii.
Ulishamwambia daktari?
Niliendaga Bugando kwa nani Dr. Grema kwa sababu ndiye aliyenifanyaga operation kipindi hicho cha mwaka 2009. Basi nikamwambia lakini bado nasikia kuna ugumu. Akasema si ni bado, unaona. Basi nikaendelea na kliniki kliniki kliniki. Hatimaye wakaniambia tena wanapashwa nitoe hela tena zingine, na hizo hela nilizokuwa naenda kufanyia operation nilikuwa nimepewa msaada na watu walikuwa wamenichangia. Basi sasa hela ikawa imenikosa, ikabidi tu nikae nyumbani. Lakini sasa tatizo lenyewe naona bado linarudi.
Kurudia operation au kufanyaje?
Yaani kurudi tena kunicheki kabisa.
Kipimo ambao ni shilingi ngapi?
Kipimo tena. Kipindi kile waliniambiaga 50,000 kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni mwaka 2009.
Mbaraka. Choda. Choda. Unataka choda? Hii hapa nimekuletea ukacheze mpira.
Asante. Asante, ubarikiwe sana.
Mama anakuacha uchi uchi.
Sasa nitafanyaje, nitamvalisha nini?
Hebu njoo nikuone. Wewe unapenda mpira? Njoo.
Adamu.
Adamu.
Usiuje huko.
Wacha, njoo hapa.
Hebu njoo huku.
Si uje. Wewe unapenda mpira? Eh? Njoo hapa nikuulize kama unapenda mpira? Wewe unapenda mpira? Sogea. Akae wapi hapa? Njoo hapa. Njoo hapa. Chuma sasa. Eti unapenda mpira?
Ndio.
Unapenda timu gani?
Simba.
Wewe ni mwana?
Simba.
Kwa nini unapenda Simba?
Ndo naipenda.
Kwa hiyo hapo kuna kauyanga kaunini hapo?
Wapi?
Kwenye hizi nguo.
Sika Yanga.
Ni ya Yanga?
Eh.
Ha, kumbe nimekuletea za Yanga.
Ndio.
Eh?
Eh.
Sasa tufanyeje?
Hivi hivi tu.
Hivyo hivyo. Hapa hamna cha uyanga wala cha usimba, hapa ni mwendo wa kuvaa yoyote tu. Si ndio?
Eh.
Unawaambia nini wale waliowaletea zile zawadi pale?
Nashukuru sana.
Hivi wewe unaweza kwenda shule ukafundishwa chochote?
Ndio.
Kwa hiyo ni sasa hivi unaweza kwenda?
Eh.
Mama tabaki na nani?
Sasa anabaki mwenyewe.
Sasa lazima aende kibaruani.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiondoka kwenda shule, kwenda kusoma, huyu Mbaraka atasaidiwa na nani?
Hamna mtu.
Kwa hiyo tufanyeje sasa ili usome? Mama akae nyumbani, wewe uende shule.
Naye anatakiwa hangaike huku na mimi nisome huku.
Kwa hiyo tusubiri kwanza mpaka tupate mtu wa kumsaidia Mbaraka afu utaenda shule.
Ndio.
Haya basi. Hivi hawezi kwenda shule ukabaki na Mbaraka?
Anaweza kwenda shule nikabaki na Mbaraka, lakini sasa shida iko moja. Sawa, na huyu ni muhimu sana kwa kumwangalia, kumhudumia. Lakini sasa pamoja na hayo, sasa kwenye mihangaiko sasa. Biashara hiyo nayohangaika nayo nitamwachia nani? Ataifanya nani? Unaona? Yaani shida kubwa ndio iko hapo. Au kama kuna uwezekano basi nikae naye ndani mtoto, kwa sababu sina jinsi, na huyu bado naye anahitaji kusoma. Ili atafute elimu.
Na kingine, je, ukiongea na huyu mwenye nyumba ukaweka kibanda hapa hatakubali au huko hautafanya biashara?
Yaani huku biashara hapa ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Si unaona kama kwa kibanda hako. Nimeweka hayo makopo mawili toka asubuhi mpaka sasa hivi sijauza hata 100.
Lakini kule umeuza.
Kule afadhali.
Kule nimekula ndizi moja. Shilingi ngapi nadaiwa?
Haina shida. 200.
Ndizi moja shilingi 200. Kwa hiyo nadaiwa 200. Mimi nilipokukuta tu nikaanza kujipongeza na ndizi basi. Sawa Bigi, haya bana toka. Umependeza Bigi na za Yanga. Kwa kuwa tu Yanga hamna namna. Kwa hiyo mtazamaji wetu, ninaendelea kuwashukuru sana. Godoro limeletwa na mimi nakwambia sasa ninaondoka.
Ila nitarudi tena na tena na tena kadri watu watakapokuwa wananituma, nami nitakuwa narudi.
Asante sana.
Sawa mami.
Asante, nashukuru.
Kwa hiyo mchango ambao ni hela yako nilionayo nimemaliza. Amaliza.
Pola. Pola.
Hii hapa. Jumla ni 500,000 na kitu. Kwa hiyo nimenunua hivyo vitu na hiyo nimekuletea sasa.
Asante dada. Asante.
Kwa hiyo utunze, ukitaka kumpeleka huyu clinic upate la kupeleka clinic, lakini pia kwenye biashara uangalie ufanyeje ili uweze kuinua biashara yako iweze kusogea zaidi ya pale.
Ni sawa. Asante.
Sawa, nataka tu washukuru waliokusaidia, sijui unawaambiaje kwa hiki kidogo ambacho wamefanya.
Kwanza kabisa, natoa shukrani zangu za dhati kwa wote ambao wameguswa na matatizo ya familia yangu nilionayo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki, awazidishie la kila la heri na baraka. Walikotoa hiki Mungu awazidishie zaidi ya hapo. Nashukuruni sana. Nawashukuru sana sana sana.
Basi hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tunaendelea kuwashukuru pale mlipotoa, Mungu akaongezee mara 2, mara 7, mara 70, mara 100 kile ambacho mmemsaidia mama huyu kwa ajili ya watoto wake pamoja na yeye. Mtoto kwenye sehemu zake zinazotoa mifupa bado zinatoa mifupa tena?
Kwa sasa hivi bado zimefunga, lakini wa kipindi tena panafunguka ndio inaanza kutoka.
Mimi nilikuwa nafikiri pia na yeye daktari akamuone tena labda. Siye kamletea tatizo kubwa.
Ni kweli. Alafu na mimi pia mwenyewe nina kiuvimbe hapa. Yaani sijui kiuvimbe ni tatizo nini. Shika hapa ukisikia.
Una nini tena?
Hapa. Unakasikia? Yaani kana niuma, kana niuma sana.
Sasa nini tena hicho shoga?
Yaani hata sijui.
Umeshaenda kupimwa?
Sijaenda kupima.
Unajua kuna kitu kinaitwa saratani? Unajua viuvimbe vinavyokuja afu kaviacha vikakua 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 vinakuwaga saratani? Kwa nini hujaenda kupima?
Sasa nilikuwa sijaenda kupima kwa sababu nilikuwa sina hela.
Na kinakuuma
Kinaniuma mno. Yaani huko hamna shida yako tu ako.
hapa. Mimi naomba uende ukapime. Wapendwa, ninaomba tuendelee kumsaidia, tusiishie hapa. Huyu mama bado ana changamoto nyingi nyingi nyingi, na nyingine zinaendelea kujizalisha yani kwenye familia yake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Yaani mimi nashukuru sana. Kwanza hata leo uso wangu naona natabasamu sana.
Leo machozi hayapo
Hayapo tena. Kwa sababu na mimi nimeona rafiki yangu amepata angalau uhakika wa kupata chakula, atakula, amepata sabuni kwa sababu huyu mtoto anatakiwa amfulie kila siku na godoro amepata pa kumlaza mtoto wake na yeye na familia yake hii alionayo. Naomba Tanzania tuendelee kumsaidia huyu dada. Nashukuru sana.
Basi ninawashukuru sana. Huyu ni dada ambaye ndo alikuwa rafiki yake na walikuwa wanafanya kazi pamoja kipindi cha nyuma, na amepigana mpaka akaweza kumpeleka kwa yule mheshimiwa ambaye anagombea udiwani Maganiko, na hatimaye tukaja kumuona, na sasa mmeweza kutoa kidogo ambacho tumetoa, tumeweza kumletea. Basi nakuomba na nakusihi usiishie hapa. Kumbuka kwamba unachokitoa ni sadaka kubwa sana. Hata shilingi 100, 200, 300, 500 bado ni sadaka kubwa sana.
Kwa hiyo tutaendelea kumfuatilia, tutaendelea kumtembelea mpaka kadri ambavyo tutakuwa tuna uwezo au tunavyoweza kuwa tunakuja kumuona. Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na Seba Junior.
Nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Mayatima wasona baba wala mama, ukafanya mbinu zote kuweza kuwalea, atakulipa.